Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nimekuja na tiba au solution ya wale ambao mara nyingi wanaota ndoto mbaya nyakati za usiku. Sasa leo nimekuletea kinga ya kujikinga na ndoto mbaya unazoota nyakati za usiku. Isikilize darasa hii kwa makini sana ili uweze kuielewa na uweze kuifahamu biidhnillahi taala. Ni muhimu sana kuielewa. Na kabla sijakuletea hii kinga, nataka niwafahamishe kitu kimoja, na kuomba usipeleke mbele hii video, isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu utapata faida kwa ile ambayo ninalokwenda kulieleza hapa biidhnillahi taala. Ndugu zangu, ndoto ziko za aina tatu. Ziko za aina tatu. Ziko za aina tatu tu basi. Ya mwanzo kabisa inaitwa bushra minallahi. Hii ni bishara kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Bishara hii inaweza ikawa nzuri au bishara hii inaweza ikawa mbaya. Nitawapeni mfano halisi ili uweze kuelewa kama kuna bishara nzuri na kuna bishara iliyokuwa ambayo sio nzuri. Nitawapeni mfano hai ili uweze kuelewa. Mfano, anaweza mtu akawa amelala usiku kisha akawa anaota mtu huyo anakula nyama za maiti. Anakula nyama za maiti. Ukiota usiku na kula nyama za maiti, hii ni bishara kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni kwamba wewe riziki yako hiyo unayokula sio riziki ya halali, yani upati wewe riziki kwa njia za halali. Hiyo ndo maana yake Sheikh. Hiyo ndo tafsiri yake na hiyo ndo maana yake. Lakini bishara hii inaweza ikawa mbaya kama hiyo nikutajia, lakini kuna bishara nzuri. Hii ndo ndoto ya kwanza, ni bushra min Allah. Ndoto maana yake ya kwanza ni bishara kutoka nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Inaweza ikawa nzuri au mbaya. Ubaya wake nimekutajia tayari huko. Lakini nzuri inakuwaje? Unaweza wewe ukawa usiku umelala kisha ukaota, lakini uotaji wako wewe unaota unasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Aidha unasikia adhana ama wewe mwenyewe unaota unaadhini. Ndugu yangu, ukiota ndoto kama hii, tafsiri yake mtu huyu atakwenda hija, lakini inategemea nyakati, inategemea mazingira. Iliwahi kutokea kipindi cha nyuma, kuna watu wawili waliota ndoto ya sampuli moja, sampuli hii moja, wakaenda kwa mtafsiri wa ndoto Imam Ibn Sirin kwenda kutaka tafsiri ya ile ndoto. Basi wale watu wote wameota ndoto moja, lakini huyu kapewa tafsiri hii, huyu kapewa tafsiri hii. Na ndio maana hata nyinyi mnapiga simu mara nyingi kutaka tafsiri za ndoto, usimwambie kila mtu akutafsirie ndoto, mwingine hajui kufasiri ndoto. Maana siku hizi imekuwa fashion sheikh, kila mmoja sasa hivi kwenye mtandao anatafsiri ndoto, kila mtu anatafsiri ndoto sasa hivi sheikh. Mtihani sana sheikh. Akamwambia huyu wa kwanza kwamba wewe utakwenda hija, na huyu wa pili akamwambia wewe utafungwa jela. Wote wameota ndoto sampuli moja. Huyu kwa nini aende jela? Huyu kwa nini amwambia utakwenda hija? Nitakueleza mwishoni kwa nini ilikuwa hivyo inshallah. Hiyo ndoto ya kwanza. Lakini ya pili ni ruya, ya pili ni hadithu nafsi. Bi maana kwamba mtu labda amelifikiria jambo kwa muda mrefu, ameliwaza jambo kwa muda mrefu, hatimaye usiku akaja akaliota. Hii ni ya kawaida na wala haina mushkil wala haina madhara yote, ya pili. Lakini ya tatu ni ruya minashaitani, ni ndoto inayotokana na shaitani. Na hizi ndo asilimia kubwa watu wengi sisi hizi ndo tunazoziota hizi. Mara mtu kaota anachinjwa, si kaota anakufa nini. Sasa kuna baadhi ya watu siku zote ndoto zao ni mbaya mbaya tu. Sasa leo naona nataka nikupe kinga hii. Ukisoma dua hii Muislamu, hautaota wewe ndoto mbaya biidhnillahi taala, hautaota. Kila unapolala inshallah, basi jikinge na soma dua hii, basi ndoto mbaya zile utaziota. Ndoto ni mtihani sana shekhe. Kuna mtu mwingine anapolala usiku anaota anafukuzwa na ng'ombe shekhe, anafukuzwa kabisa na ng'ombe, pipi pipi, anakimbia. Kumbe ukifukuzwa na ng'ombe ukaota unafukuzwa na ng'ombe, yule ng'ombe mpaka na kukamata, yani amekufukuza mpaka na kushika. Basi ndoto hii tafsiri yake ndugu yangu, kuna maradhi Na maradhi haya utaugua kwa muda mrefu sana, utayaugua kwa muda mrefu sana. Ndio maana ukiziota hizi basi lazima ufanye dua ya kujikinga nazo, Mwenyezi Mungu aziangamize na kuziondosha hizi ndoto. Ama mtu mwingine akilala huwa anaota anafukuzwa na ng'ombe, kabla hajamkamata anastuka usingizini, alafu anahema kabisa. Ukiota kama hii ndugu yangu, basi kama una kesi mahakamani, kesi hiyo utafungwa, na kuna uwezekano mkubwa kabisa baina yako wewe na mke wako mkaja mkaachana. Sasa lazima uzielewe hizi ndoto hizi zinavyokuja, mazingira yake na jinsi gani zilivyo. Kwa hiyo leo biidhnillahi taala nimekusudia kabisa nikuletee sasa kinga maalum utakayosoma kwa ajili ya kujikinga na swala zima la ndoto biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala ajalie kheri katika hilo, na wewe uweze kujinusuru na kujikinga na swala zima la ndoto. Hapa nimekupa mifano mbalimbali kuhusiana na hizo ndoto. Kuna mtu mwingine shekhe analala, amelala usingizini alafu anaota anaingiliwa. Yaani ni mwanamume lakini anaota anaingiliwa kinyume cha maumbile. Ndoto hii tafsiri yake ni mbaya sana kama unaiota shekhe. Yaani mwanamume kalala alafu kaota anaingiliwa kinyume cha maumbile. Ni mbaya sana hii, usithubutu hata siku moja ikafikia hatua kaota ndoto kama hii. Kwa sababu leo darasa langu si la kufasiri ndoto. Darasa langu leo ni kukuletea dua ya mtu kwa anapolala usiku akajikinga na ndoto mbaya hizi, inshallah sisi yote. Isikilize sasa dua hii nakwenda kukusomea, na ikiwezekana basi ichukue na nenda kaifanye kazi, na nitaitolea maelezo yake baadaye inshallah, baada ya kukusomea dua yenyewe hii. Maana mwingine biidhnillahi taala anataka kuisikiliza na kuijua ni dua ya aina gani ambayo anaweza akasoma kwa ajili ya kujikinga na kujilinda na ndoto mbaya. Na ni vizuri sana mtu Muislamu unapolala usiku kitandani, anza kulalia ubavu wa kulia, na ndio sunna ambayo alifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi maana unakwenda kulala, basi hatua mwanzo unapoingia kitandani, anza kulalia ubavu wako wa kulia. Hivi ndivyo alivyoelekeza na kufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa bahati mbaya Waislamu wengi sana tunapoingia kulala, yani mtu ajitupa tu wala baba wewe pu kalala. Una mtihani shehe. Tulale kwa dua ndugu zangu Waislamu, tusifanye vitu kama kimazoea, tubadilike. Twende tukaelekezane sasa hii dua inshallah, tuelekezane hii dua uweze kuisoma na uweze kuhifadhi biidhnillah. Dua inasema hivi, utapoanza kusoma unasoma hivi: Rabbi a'udhu bika min hamazati shaitan, Rabbi a'udhu bika min hamazati shaitan wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Nairudia tena, Rabbi a'udhu bika min hamazati shaitan wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Nairudia tena kwa mara ya tatu na ya mwisho, unasoma Rabbi a'udhu bika min hamazati shaitan wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Ukisoma dua hii biidhnillahi taala, hautaota ndoto yoyote iliyokuwa mbaya, hautaota ndoto za kuhuzunisha, hautaota ndoto za kutisha ukisoma dua hii biidhnillahi taala. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijamaliza nikupe faida zingine mbili kwa haraka haraka afu tumalize. Dua ndio hiyo nimekusomea na ikamate, chukua ifanye kazi. Nakupa faida zingine mbili zikamate. Ndoto yoyote unayoota Muislamu, ile ndoto ambayo inayoota inayokaribia alfajiri, yani unaota ndoto ambayo inapokaribiana na alfajiri, basi ndoto hiyo ukweli wake unakuwa ndo mkubwa sana kuliko ni aliota ndoto saa 6, aliota saa 7, aliota saa 8. Yule atakayeota kuanzia saa 9 usiku, saa 10 ya usiku hadi kwenda muda ule wa alfajiri, ndoto hiyo ndugu yangu Muislamu, ukweli wake ni mkubwa sana kuliko uongo wake. Na ogopa sana, ogopa sana ndoto ambayo unaiota alafu ikajirudia mara kwa mara, yani unaiota alafu inajirudia mara kwa mara, alafu inapojirudia inajirudia vile vile. Yani mfano mtu kaota anachinjwa mara kwanza, mara pili kaota tena, kaota tena anachinjwa mara pili. Yaani ukiona inajirudia alafu utaja ni huo huo mmoja. Wallahi watafute watu wanaifahamu kufasiri ndoto, wakueleze kitu gani, kama ni mbaya basi jambo gani ulifanya haraka sana kabla lile balaa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijakupata. Hiyo tahadhari ya kwanza Muislamu nakupa.
Nimekueleza kwamba ndoto ukiona unaota inayokaribia alfajiri ukweli wake uko mkubwa sana. Lakini pili vile vile ukiona unaota ndoto alafu inajirudia mara kwa mara, basi cha msingi mtafute mtu anayeweza kufasiri ndoto aweze kuifasiri na uweze kama ni mbaya basi ujue jinsi gani ya kuiepusha nayo, na kama ni nzuri basi uone jinsi gani utaweza kujiendea biidhnillahi taala. Ni vitu vya msingi vikamate hivi, nenda kavifanye kazi katika ndoto. Lakini jambo lingine la mwisho ni kutahadharisha nalo, usipende kila mtu kumwambia tafsiri ya ndoto, kumwambia kutafsiri ya ndoto. Siku hizi ndugu zangu katika imani, wafasiri wa ndoto wamekuwa wengi sana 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 sana. Siku kila mtu katika mtandao atafsiri ndoto, shehe. Tumekuwa wengi sana. Usipende kila mtu kumpigia simu na kumwambia kutafsirie ndoto, kwa sababu ndoto jinsi zilivyo, ndugu zangu katika imani, nisikizeni kwa makini. Vile mtu atakavyokupa tafsiri yake, basi ndivyo vile vile itakavyokuwa. Sasa ubaya lake, kama utampata mtu akakufasiria vibaya, basi kuna madhara unaweza ukayapata biidhnillahi taala kama ndoto hiyo itakuwa mbaya. Kwa hiyo lazima unapopiga simu kwa mtu kumwambia nifasirie ndoto, basi ni vyema ukamfahamu kwanza, ukaelewa kwamba huyu mtu anauelewa kiasi gani, huyu mtu anafahamu kiasi gani. Usipende kila mtu kupiga simu, bwana shekhe, bwana ile, utapata madhara ndugu yangu katika imani. Kuna watu maalum ambao wapo, hata sisi wengine tukipewa habari ya ndoto, labda mtu amekuelezea bwana, mimi nina kadha na kadha, nikiona hii siwezi, basi nami nina watu wangu maalum, na mimi nawapigia simu na wafahamisha, bwana, kuna mtu kaniuliza swali bwana la ndoto, bwana kaota hivi kaota hivi kaota hivi. Maana yangu nini? Maana yangu wewe upate tafsiri iliyokuwa sawa sawa, nisije nikakupotosha. Kwa hiyo natoa tahadhari hizi, kila mmoja azielewe ndugu zangu katika imani, na kila mmoja aweze kuifanya kazi, kwamba usipende kila mtu kumwambia ndoto yako akufasirie. Wapo wanajua kufasiri vizuri na wapo wengine biidhnillahi taala hawafahamu kufasiri vizuri hizo ndoto, na vile vile hawapendi kuuliza kwa wale ambao waliwazidi katika elimu na taaluma ya ndoto. Kwa hiyo kama nakupa tafsiri mbaya, basi ule ubaya unaweza ukakudhuru biidhnillahi taala. Ndugu zangu, kwa leo taishi hapa. Nitoe nambari zangu za simu kwa mtu ana maswali ya private, anaweza akauliza kwa maswali yake ya private kwa namba 0793 052 052. Hiyo ni namba ya Vodacom, na Tigo ni 0773 11 0001. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu wanakuwa na maswali yao ambayo hayo hayanaga faragha, anaweza tu akaacha comment yake hapo chini. Mimi mara nyingi nikitoa darasa kama hizi, basi siku nzima huwa naangalia nani ambaye ana swali kauliza kupitia comment, zile comment huwa nazijibu. Lakini ikipita baada ya siku mbili, kwa sababu hizi darasa tutazeta kila siku na kwa tena video hiyo nimeshaachana nayo. Kwa hiyo unaweza wewe ukaiona pengine baada ya wiki mbili ukauliza swali ukaona hujajibiwa, usije ukasema shehe, mbona hujibu comment zangu? Hapana, sio muda wote ninakaa kupitia zile comment. Lakini kama vile leo tumeleta darasa hili, basi ndani ya siku mbili hizi inshallah basi tunakuwa tunapitia zile comment na kuzijibu, napitia comment. Lakini ukiona wewe darasa limepita baada ya wiki moja, wiki mbili, ukaja ukauliza swali kupitia comment halafu kujibiwa, basi usikasirike na kusema kwamba tunapuuza. Hapana, kwa sababu darasa hizi zinakwenda kila siku. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kukaa kila siku kupitia tena ukapitia hizi video, inakuwa ngumu. Kwa hiyo darasa kama hili ndani ya siku mbili hizi inshallah tunakaa kupitia comment za watu ambao watakuwa wanauliza maswali yao, na tutakuwa tunawajibu biidhnillahi taala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vivyo ni waombe wale ambao bado hawajasubscribe video zetu wasubscribe ili waweze kupata faida katika darasa zetu. Faida kusubscribe kwamba kila darasa tukilileta unakuwa mwanzo wewe kulipata. Hii ndio faida yake. Kwa hiyo isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho inshallah uweze kunufaika kwa namna moja ama nyingine biidhnillahi taala. Na vile vile usisahau kulike na kucomment katika darasa zetu hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.